Kongamano la mabadiliko ya tabianchi na athari zake kwa maisha ya watu barani Afrika limeendelea katika jumba la KICC kwa siku ya pili leo hii. Katika kipindi maalum cha kuchambua zaidi athari hizi sasa hasa kwa sekta ya biashara, leo Nation Media Group kwa ushirikiano na wadau wa sekta mbalimbali imeandaa mjadala wa kipekee. Tuungane na mhariri wa masuala ya sayansi na mazingira hapa NMG Zainab Wandati atupe muhtasari kinachotarajiwa kuanza saa 1:30 hapa ndani ya NTV Kenya. Zainab, hebu tufahamishe matarajio kuanzia mwendo saa 1 ni yapi na mijadala ambayo mtakuwa mmeandaa katika ukumbi huu itakuwa ni aina gani?
Hujambo Nick, tunakuja mbashara kutoka Wizara ya Kawi maeneo ya South C, na leo ni siku ya pili ya kongamano la mabadiliko ya tabia nchi, yani Africa Climate Summit. Na kando na mazungumzo hayo ambayo yanaendelea katika ukumbi wa KICC ambako Rais William Ruto amekuwa akiongoza mazungumzo hayo pamoja na marais kadhaa. Marais waliohutubia kikao hicho ni miongoni mwa Rais Paul Kagame wa Rwanda, Rais Samia Suluhu pia amekuwa pale, na sasa tunafanya mazungumzo mengine. Upande huu wa South C leo tunazungumzia masuala ya kawi. Ni vipi kawi inahusika na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi? Kawi inachangia vipi mabadiliko ya tabia nchi, na ni suluhisho gani ambazo zinaweza wekwa pale ili kupunguza madhara na makali ya mabadiliko ya tabia nchi? Kumbuka kwa mabadiliko ya tabia nchi yameathiri sekta zote za uchumi ikiwemo kawi. Ukiangalia kama uliona kipindi chetu cha Earthwise hapo siku ya Jumapili, tulizungumza na waziri wa kawi na akatuelezea kuwa ukame ambao ulikumba nchi hii iliathiri pakubwa uzalishaji wa kawi, haswa kwenye damu zetu zote zimepungua, kiasi cha maji zimepungua, na kuna damu mingi kama vile Masinga imekosa maji, imebaki na mita 4 tu peke yake ambayo wanatumia sasa ili kuwezesha. Na katika mazungumzo yetu baada ya taarifa hii ya saa 1 tutaweza kuzungumza na waziri mwenyewe na tutazungumza pia na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Kenya Power. Najua Wakenya wangependa kujua mbona tulijipata kwenye giza zaidi ya siku nzima. Kuna maeneo kadhaa ya nchi ambayo yalibaki kwenye giza zaidi ya siku nzima. Kwa hivyo mkurugenzi wa Kenya Power ataweza kutuelezea ni kwa nini na ni hatua zipi zimewekwa, mikakati ipi imewekwa ili kuhakikisha jambo kama hilo lisiwahi kufanyika tena. Lakini ni tutakujuza zaidi baada ya taarifa hii.
Asante sana Zainab Wandati. Mtazamaji, kwa taarifa yako ni kwamba ukumbi utakuwa unaandaliwa kuanzia mwendo wa saa 1:30 hadi mwendo wa saa 3. Bila shaka Zainab atakuwa anakufahamisha kwa kina zaidi ni yapi ambayo anazungumzia katika ukumbi wenyewe.